Well, sijui nianze wapi. Unajua kifo ni siri ya Mwenyezi Mungu. Jana jioni nilikwenda kumuona hospitali. Tulizungumza sana, tulizungumza sana. Alikuwa na maumivu, lakini sio yale maumivu ambayo ukitoka kumwangalia mgonjwa unamwambia wenzako nimemwona mgonjwa, lakini ni maumivu ya kawaida tu. Tumezungumza sana kwa muda mrefu, zaidi karibu saa nzima nimekaa pale, tunazungumza mambo mengi. Kwa hiyo usiku nilipopata taarifa usiku wa manane ule kwamba mzee kule amefariki, nikauliza kumetokea nini tena? Kumetokea nini tena? Kwa sababu hakuwa mgonjwa ambao unaweza kusema kwamba unatia shaka, na nimeondoka nikimuaga kwamba bwana, nitakuja tena kukuona kesho, lakini sikuombea uendelee kukaa hospitali, natamani nije kusalimie nyumbani. Basi naye akasema nadhani niko vizuri. Basi kwa hiyo nasema kifo ni siri kubwa, maana ingekuwa unajua ungeweza kusema hata tunatagana kabisa, lakini tukizungumza tukipatana kwamba tukutana tena tuendelee na mazungumzo. Swala kubwa tu ni kwamba tumepoteza mmoja ya viongozi mashuhuri, viongozi wakuu wa nchi yetu, mtu ambaye ametutumikia taifa letu vizuri kwa heshima kubwa, kwa uadilifu mkubwa na kwa moyo wa upendo. Ni la kuomba tu kwa Watanzania katika kipindi hiki ni kuendelea kuomboleza, kuwa na moyo wa ustahamilivu, kuwa na moyo wa subira, kukubali tu kwamba kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja ndio njia yake hiyo. Sisi Waislamu tunaposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana yake ni kwamba sote ni waja wake na kwake tutarejea. Ndio maana ya maneno yale. Kwa hiyo sote sisi ni waja wake tu na kwake tutarejea. Sasa tutarejea lini? Ni siri yake mwenyewe Bwana mkubwa aliyetuleta hapa duniani. Tuendelee kuiombea familia ya Mama Mkapa na familia yake katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, wawe na moyo wa ustahimilivu, moyo wa subira. Wewe Watanzania ni kwamba amefanya mambo mengi, tumkumbuke kwa mengi mema aliyoyafanya na tuishi kwa yale, tuhakikishe kwamba yale aliyoyasimamia na kuyapigania katika kipindi chote tuyaendeleze kwa manufaa ya taifa letu. Asanteni sana.